Going to be feasible for our people.
Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Saboti Caleb Amisi amemshutumu Rais William Ruto kwa madai ya mapendeleo katika utekelezwaji wa miradi ya maendeleo, akitaja kutelekezwa kwa maeneo ya viongozi wasiomuunga mkono kisiasa likiwemo eneo bunge lake. Katika hafla ya kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wasiojiweza kwenye eneo bunge lake, Amisi amesisitiza kuwa Rais William Ruto hapaswi kuegemea msimamo wa kisiasa wa viongozi katika utekelezwaji wa miradi, akisema maeneo yote nchini yanastahili kujumuishwa. Mbunge huyo ambaye amechaguliwa kupitia tiketi ya chama cha ODM amefichua kuwa chama hicho sasa kiko kwenye hatari ya kusambaratika kutokana na njama inayoendelezwa kuwafurusha baadhi ya viongozi.
Watu wa ODM mko hapa, nawaambia ODM ambayo ilikuwa na baba sio ile. ODM imenunuliwa na William Ruto, wanataka kufukuza Caleb Amisi ati kwa sababu anafanya one term. Wanataka kufukuza Babu Owino, wanataka kufukuza Edwin Sifuna. Hawana aibu, wanataka tena kufukuza watoto wa Raila mwenyewe akina Winnie, ati wanasema Caleb anapiga serikali vita. Mimi kuambia Ruto awache kuweka vijana kwa jela ni makosa kweli? Naambia Ruto afanye maendeleo Saboti ni makosa? Mtu ambaye anafaa jenge barabara Kenya mzima si ni William Ruto? Nikimuomba barabara ajenge Saboti ni makosa kweli? Sio, ni haki yetu. Tena wameanza kutumia vijana hapa ati penye Caleb wako wanaleta fujo. Wanakuja kwa ground wanaita wamama, wanadanganya wamama ati Caleb anawaita na Caleb hayuko, ati ndio wamama wakasirikie Caleb.
Kwingineko, mtazamaji.